Wengi waliamini kuwa mambo yamekwisha kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini sivyo ambavyo ilivyo kwa upande wa baadhi ya wanachama ambao bado wanaamini kwamba kuna vitu haviko sawa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wamesimama na kuzungumza kuhusiana na wachezaji, kuhusiana na namna ambavyo kila kitu kimeendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, wakiongelea uongozi kwa ujumla, lakini kwa zaidi wakiweza kuzungumza kuhusiana na mashabiki na wanachama wa Simba wawili, namzungumzia Dr. Mohamed pamoja na Agi Simba, ambapo taarifa ya umma ilitoka kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuwasimamisha wanachama hawa katika klabu kwa muda mfupi, huku wakitegemea kuita kikao na kuweza kuwasikiliza, kuweza kuamua nini hasa maamuzi wataenda kufanya kimaadili zaidi. Walisema hivyo mara baada ya kutuhumiwa kuweza kuitisha mikutano isiyo rasmi na kuchochea migogoro kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ndivyo taarifa ambayo iliweza kuzungumza. Mwanamama ameweza kutoka hadharani na kuzungumza tena kwamba kuna namna ambavyo viongozi walipaswa kuwasikiliza maoni yao na kuweza kuwajibu kwa hoja. Akizungumza kwamba kiongozi akivuliwa nguo basi anachutama, hivyo aliwataka viongozi wa Simba waweze kuchutama na kuweza kuwasikiliza wanachama nini hasa maoni yao kuhusiana na kile ambacho wanaweza kukizungumza. Mengi yataendelea kujitokeza, tunalifahamu hilo, lakini sasa hivi wekundu wa Msimbazi Simba wamejikita zaidi kuendelea kuboresha vikosi vyao, huku thank you mbili tayari zikiwa zimekwisha kutoka. Thank you ya nahodha wa kikosi hicho wa muda mrefu John Raphael Bocco, lakini pia thank you iliyofuata ya Saido Ntibazonkiza. Hivyo nguvu kubwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba wamezielekeza huko kuweza kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kuweza kuboresha kikosi chao kuelekea msimu unaokuja wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, michuano ya Federation Cup, lakini zaidi kuelekea kunako michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika ambayo wataenda kuitazama. Asante kwa kuchagua Mtanange TV. Usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.